Tunaanzia hapa kwenye nyumba ya mkuu wa majeshi. Nyumba hii imezungukwa na wanajeshi kila sehemu, na leo amekuja dada anayeonekana anatokea katika maisha ya hali ya chini. Huyu dada anaitwa Lisa. Mlinzi wa nyumba hii ya mkuu wa majeshi akaja kwa Lisa na kumuuliza ana shida gani. Lisa akajitambulisha jina lake na kilichomleta ni kukutana na bosi wao ambaye ni huyo mkuu wa majeshi. Mlinzi akatia ngumu, hawajawahi kabisa kupokea mgeni mwenye hadhi ya Lisa, hivyo hawawezi kumwamini aingie ndani. Lisa akang'ang'ana, anataka kuonana na boss, ana jambo la muhimu anataka atete naye. Mlinzi akaenda kuwashirikisha wanajeshi, wanajeshi wakamruhusu Lisa aingie ndani. Lisa akiwa ndani na chini ya ulinzi wa mjeshi, Lisa akaona leo ameakanyaga, akaona acha aondoke tu, lakini mjeshi akakataa. Si alitaka kukutana na boss, basi atulize mshono mpaka bosi aje. Boss akaja akamwamuru Lisa ajitambulishe yeye ni nani na amekuja kufuata nini kwenye nyumba yake. Lisa akajitambulisha na kilichomleta kwa boss ni kumpa ofa. Ofa yenyewe ni hii. Kwanza, Lisa anatoka kimapenzi na mtoto wa boss, na anajua kama umma ukijua kuwa mtoto wa mkuu wa majeshi anatembea na mwanamke kapuku itamchafulia gazeti. Kwa hiyo kilichomleta ni anataka alipwe ili asivujishe hizo taarifa. Baba akavuta pumzi. Unataka nikulipe ili uachane na mwanangu? Haya, unataka nikupe kiasi gani? Milioni 5. Tena Lisa aliwazidi kujichanganya ni baada ya kumpiga mkwara mzito boss, eti asipomlipa ndani ya dakika 2 kutoka sasa atabadili mawazo. Boss akamwangalia msaidizi wake aitwaye Nancy na kumtaka akamuite huyo mtoto wake ambaye anaitwa Scott. Lisa kusikia muhusika anaitwa akaomba kuondoka. Kwa bahati mbaya leo hatoki mtu hapa. Scott mwenyewe ndio huyo hapa amelala. Nancy akabisha hodi na kumwambia Scott kuwa baba yake anamuhitaji, kuna jambo la muhimu sana anahitaji kuzungumza naye. Scott akaja sebleni na kumuuliza baba yake, kwani kuna shida gani? Boss akamjibu, mwanamke wako amekuja hapa amesema inabidi nimlipe ili mwachane. Scott akashtuka, kwanza hii sura yenyewe hajawahi kabisa kuiona tangia azaliwe. Scott akamtimua Lisa. Lisa akiwa nje akaomba apewe hata begi lake, lakini wanajeshi wakamtimua. Huku ndani Nancy akaliona hilo begi la Lisa, lakini baba akaliomba hilo begi la Lisa apewe yeye, ana kazi nalo muhimu sana. Huku kwa Lisa ni majonzi tu, mipango yake yote imefeli. Mdogo wake Lisa aitwaye Jane akaja. Jane kazi yake kubwa ni kufanya usafi kwenye nyumba mbalimbali. Jane akamuuliza dada yake ana shida gani, lakini Lisa hataki story nyingi, akamtaka Jane afungue mlango wa nyumba yao waingie ndani. Wakiwa ndani, Lisa analalamika kwa Jane amechoka kuhangaika kama mwenda wazimu, au ameandikiwa kufa akiwa maskini, maana kusali ameshasali sana, lakini hakuna nuru yoyote iliyotokea kwenye maisha yake. Jane akampa moyo Lisa asikate tamaa, muda wao utafika. Lisa hataki kusikia hizo habari za miujiza, akakiacha iko chakula chenyewe na kuondoka zake. Huku kwa Scott amepata ugeni usio rasmi kutoka kwa dada aitwaye Anna. Scott hampendi hata kidonchi Anna. Scott akamuuliza Anna kilichomleta ni kipi ili hali hajapigiwa wala kukaribishwa na mtu yeyote. Anna anasema amemmisi sana Scott na ndio maana amekuja. Anna akazidi kujilengesha na kuanza kumvulia nguo Scott, lakini Scott ndio kwanza akampa dakika 5 tu Anna avae nguo asepe. Leo Lisa akarudi nyumbani kwa kina Scott, na awamu hii amerudi kwa ajili ya begi lake aliloliachaga. Mlinzi akatia ngumu tena, Lisa haingii humu ndani. Lisa naye akagoma, haondoki mpaka apewe begi lake. Wakiwa kwenye huu mzozo, Scott akaja na kuuliza nini tatizo. Lisa akamwelezea kilichomleta ni begi tu. Scott akaamuru Lisa afunguliwe akaliangalie begi lake. Lisa anaingia ndani, lakini anaomba geti lisifungwe kisije kikawaka akose pa kukimbilia. Lisa akiwa ndani akatafuta begi lake kila kona na asilipate. Akamwomba Scott amruhusu akaangalie sehemu nyingine. Scott akamuuliza Lisa kwani kuna sehemu nyingine aliyoenda tofauti na sebleni. Wakiwa bado wapo kwenye huu mzozo, baba akaja. Baba akamwomba Scott amwachie hii show. Ah, wewe umerudi tena? Samani sana boss, kilichonileta ni begi langu tu. Baba akamwagiza Nancy akachukua begi la Lisa. Kweli Nancy akalileta begi la Lisa. Lisa alivyopewa begi na Nancy akaomba aondoke, lakini kabla hajaondoka baba akamwambia Lisa anampa ofa nzuri kama ataihitaji. Baba akamuuliza Lisa anahitaji kiasi gani. Lisa akasema anahitaji kama milioni 5 hivi. Nikikupa hiyo milioni 5 utaifanyia kazi gani? Nitaenda chuo kusomea mapishi kwa sababu ndiyo kitu ninachokipenda, na ada yake ni milioni 5. Itakayobaki nitampa mtaji Mdogo wangu wa kufungua duka. Baba akasema asijali, hiyo ni hela ndogo sana kwake, atampa, lakini ni lazima na yeye apate kitu. Kitu chenyewe ni awe dada wa kazi wa hapa nyumbani kwa muda wa miezi 6 tu. Akiona ufanyaji wake wa kazi ni mzuri, atampa hata mara mbili ya hiyo hela waliyokubaliana. Baba akampa nafasi Lisa ya kwenda kujitafakari kisha arudi. Lisa akiwa nyumbani anajifikiria, mdogo wake ambaye ni Jeni akaja. Lisa akamshirikisha hiyo ofa aliyopewa. Jeni akashtuka, ni nani aweze kumlipa mfanyakazi wa ndani milioni 5? Isije ikawa huyu mzee anataka kumtumia kimwili. Lisa ni mtu makini, akagoma kata kata, hawezi kuruhusu mtu yoyote autumie mwili wake. Jeni akabariki hiyo ofa aliyopewa dada yake. Leo asubuhi Lisa akarudi nyumbani kwa Wajeda. Scott akawa wa kwanza kukutana na Lisa. We dada ukomi eh? Hapana, nimekuja kukutana na baba yako, anahitaji kuniona. Kweli mimi ningekuwa ni wewe ningekuwa makini sana. Lisa alipoingia ndani akakutana na baba na kulalamika kwa kile alichofanyiwa na Scott hapo nje. Boss, ashakumsi matusi, mwanao amekuwa akininyanyasa sana. Usije ukamwita mwanangu mnyanyasaji. Samani boss, lakini ananinyanyasa, ananikejeli kila anaponiona. Maumivu yanaweza kukufanya ufanye mambo usiyoyapenda. Maumivu? Bosi, tafadhali kama utojali, naomba nikuulize, nini kilichomkuta Scott? Amempoteza mke wake. Mke wake alifariki kwenye vita na yeye ilibaki kidogo tu afe. Tokea hapo miaka 7 iliyopita mpaka leo hajawahi kuwa wa kawaida. Nataka awe sawa, nataka awe na furaha, nataka awe tena na awe na watoto. Mpaka hapo Lisa akajua ni kipi kinachomsumbua Scott. Lisa akaja kumhadithia hiyo story Jane. Jane akamwonea huruma sana Scott, lakini Jane akamtania Lisa. Okute mke anayetamani baba awe na Scott ni yeye Lisa. Lisa akasema hata ikitokea ametongozwa na Scott, basi atamwambia Scott kuwa ana mdogo wake ni mrembo kuliko yeye. Siku ya kwanza kazini kwa Lisa ikaanza. Nancy akamwonyesha chumba Lisa, akamkaribisha na kumpa baadhi ya maelekezo, na kama kuna kitu atahitaji asaidiwe basi amwambie. Baada ya kupumzika, baba akamwita Lisa. Baba alishaandaa mkataba kati yake yeye na Lisa. Baba anataka makubaliano walioyaweka yawe kisheria kabisa. Lisa hakutaka hata kusoma huo mkataba, akasaini haraka haraka. Baadaye Scott ametoka kazini na kumkuta Lisa yupo nyumbani. Akamuuliza Lisa, kwa nini uko hapa? Mimi ni mfanyakazi mpya hapa. Mfanyakazi? Leo ni siku nyingine. Scott ametoka kazini na amemkuta Anna yupo chumbani kwake anamsubiri. Nani aliyekuita? Babe, napambania penzi letu. Najua baadaye utanipenda tu, lakini ninachotaka ujue ni kuwa hisia nilizonazo juu yako ni kubwa sana. Lakini una shida gani Scott? Wakati Anna anajimaliza kwa Scott, mlangoni Lisa anabisha hodi. Scott alipofungua mlango akamuuliza Lisa kilichomleta chumbani kwake ni nini. Lisa akamwambia Scott amekuja kumuuliza kama atahitaji chochote kabla hajaenda kulala. Scott akamjibu kwa dharau Lisa akafunga mlango. Leo asubuhi Lisa akiwa jikoni akawa anaongea na Jane kwa njia ya simu. Lisa akawa anamwambia Jane, Scott ni mbinafsi na anadharau sana, hawezi kuwa na mwanaume kama huyu. Kumbe wakati anaongea hayo Scott alikuwa akimsikiliza. Kwa hiyo unaacha kazi zako unakaa kunifuatilia, si ndio? Samani boss. Lisa akaingia chumbani kwa Scott, akafanya usafi vizuri, akachukua nguo za kawaida pamoja na gwanda na kwenda kuzifua. Scott alipoingia ndani akashangaa kukuta chumba chake kimefanywa usafi vizuri na nguo zimefuliwa. Scott akamuita Lisa. Scott akamshukuru sana Lisa. Lisa akamtoa hofu Scott asijali, huu ni wajibu wake. Baadaye Anna akarudi tena kwa kina Scott. Lisa akamwelekeza Anna alipo Scott. Huyo Scott mwenyewe hataki hata kumuona, na ndiyo kwanza akashangaa kilichomleta Anna nyumbani kwake. Scott akamwachia chumba Anna na kwenda sebleni. Alipokuja sebleni akamkuta Lisa anaangalia TV. Kwa kujishtukia, Lisa akaomba mwachie sebule Scott, lakini Scott akamtuliza Lisa. Scott na Lisa wakakaa kwa pamoja wanaangalia TV. Kulipokucha, Lisa yupo jikoni anamwandalia kifungua kinywa Scott. Anna akaja na kumtaka Lisa aache kupika, anataka yeye aingie mzigoni ampikie Scott. Kwa kuwa anasaidiwa kupika, Lisa akaja sebleni ili afanye usafi, lakini akamkuta Scott amelala. Kilichomlaza Scott sebleni ni kumkwepa Anna. Scott alipoamshwa akamwambia Lisa akapike kwanza, mpaka anamaliza kupika atakuwa ameshamaliza. Lisa akamwambia Scott leo hapiki yeye, anayepika Pika ni Ana. Scott akashtuka, akamwita Ana kwa hasira. Scott akafoka ni kwa nini Ana anaingia jikoni. Ameshasema mara milioni hamtaki, anafunza kichwani mpaka ashindwe kuelewa. Lisa akaingilia kati, akamtaka Scott asimfokee Ana, kosa lake ni kumpenda tu. Lakini kumbe wakati wanaongea hayo, boss yuko pembeni anawasikiliza kila kitu. Scott akatoka kwa hasira. Lisa akaomba msamaha kwa boss, lakini boss akampongeza sana Lisa kwa hiki alichokifanya. Jioni ya leo Scott ametoka mazoezini. Lisa akamwambia Scott amemwandalia chakula chake pendwa. Scott akajifikiria, lakini akaona ngoja kwanza akaoge kisha ndiyo aje mezani ale hiko chakula. Akiwa mezani, Lisa akaomba radhi kwa kile alichokifanya. Scott akaonja hiko chakula anachokipenda alichopikiwa na Lisa. Scott akakisifia chakula, lakini licha ya chakula hiki kuwa kitamu, ni chakula ambacho alikuwa anapikiwa na marehemu mke wake. Scott akaenda mbali na kumhadithia stori za marehemu mke wake. Huu ndio ukawa ufunguo wa ukaribu kati ya Scott na Lisa. Na usiku ulipoingia, Scott akamwalika Lisa kunywa wine. Scott na Lisa wakanywa na kupiga stori, na ziliposhuka chini wakaanza kunjunjuana. Asubuhi kulipokucha, boss akamwita Lisa. Lisa akajua hapa nishachoma, lakini ndio kwanza baba akaanza kumpongeza kwa kumpa furaha Scott. Baba akakumbusha mkataba wake na Lisa, mkataba wa kufanya Scott awe na furaha. Kumbe wakati wanaongea hayo, Scott mwenyewe alikuwa akisikia. Scott akahisi Lisa anipendi, anatumiwa na baba yangu. Scott akamwita Lisa na kumfokea kwa kile alichokisikia. Scott akamfukuza Lisa. Scott akaja kumalizana na baba yake sasa. Akafoka ni kwa nini anampangia maisha yake yaweje. Yeye sio mbwa na yeye ndiyo sababu ya kifo cha mke wake, kwa maana alimtuma mke wake aende vitani. Baba yakampalia akajuta kumsaidia mwanaye. Huku kwa Lisa ni vilio tu. Lisa akamtuma Jeni arudishe pesa alizopewa na baba yake Scott kama malipo. Baada ya Scott kupokea pesa zilizorudishwa na Lisa, akamzodoa baba yake. Ulidhani kila mtu atanunuliwa na pesa? Scott akamuuliza baba yake katika wanawake wote aliowahi kuwa nao, kwa nini alimchagua Lisa? Baba akasema Scott ni mwanae na anajua ni nini anachokipenda. Siku ya kwanza Scott alipomwangalia Lisa alijua tu Scott atampenda Lisa. Baba akazidi kumwomba radhi Scott kwa kifo cha mke wake. Pia anajua siku zake za kuishi duniani zinafika ukingoni, hivyo ameyafanya haya ili aondoke duniani akimwacha kijana wake akiwa na furaha. Scott akakuna ubongo, akaona baba yake alichokifanya ni sahihi. Sasa atasahihishaje makosa? Akaanza kwa Ana, akaja kumwomba msamaha kwa yote aliyomfanyia. Ana akamsamehe, lakini sio kwamba anataka warudiane, bali anataka wawe marafiki tu. Uzuri Ana alisha move on na kwa sasa ana mpenzi wake. Pia wazo la kuwa marafiki sio baya sana, akalipokea. Kituo kinachofuata ni kwa Lisa. Scott akamwomba radhi Lisa. Lisa ameumia sana kwa kuonekana kama ni malaya, lakini Scott anasema alikuwa akifanya hivyo kwa kuogopa kupenda tena. Huenda angempenda tena Lisa, hata Lisa angefariki kama mke wake. Lisa akajawa na huruma, akamsamehe Scott. Scott akamleta Lisa kwa baba yake. Baba akafurahi sana kumwona Lisa. Hii ina maana kamari aliyoicheza baba imemlipa. Je, kuna kipi ulichojifunza? Niambie hapo chini kwenye comment. Tafadhali usisahau kupita bila kusubscribe na bonyeza kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa za kazi mpya kutokea kwetu.